Na maandalizi yao na mechi kati yao na Mtibwa katika kuelekea zile harakati za kuchukua ubingwa kwa mwaka 2018. Kocha, tuelezee nini hasa mmejiandaa kwenda kupambana na timu ya Mtibwa ambayo ni moja kati ya timu ngumu nchini Tanzania?
Sio Mtibwa tu ngumu, timu zote ngumu tu. Kila timu ikija kukutana na Simba inakuwa na nguvu zaidi. Hicho tunajua. Alafu kitu kingine ni wakati mgumu wa ligi, ni wakati wa kuonesha kama timu kubwa kweli huo bingwa tutabaki nao au vipi itakuwaje. Ni mechi inataka maandalizi ya kutosha, inataka concentration ya kutosha, inataka watu wawe hawana pressure. Juu ukiwa na pressure hautafanya kitu chochote. Nasikia tunachezea sio kwa nyumbani, tunacheza na timu ambayo mimi nafikiri game ya awali hapo tulidraw tena na niliona kwenye TV kama tulidraw dakika ya mwisho timu ikisha tufunga. Sasa yote tunabidi tuko makini nayo na uwanja wao na kwao, lakini wakati timu iko inatafuta ubingwa, unajua haiangalii yoyote, inaweka mbele tu kutafuta ushindi na kuwa makini kwa kila kitu chenye kinatokea uwanjani.
Katika kuelekea huko, ni wachezaji gani ambao wanaweza kuwakosa katika kikosi cha kwanza? Sababu kuna wengine wana wenye kadi au majeruhi. Ni yupi majeruhi?
Labda wachezaji kama wawili watatu wamepata kadi, lakini Simba ina wachezaji watatu, Simba ina wachezaji kama 27 na wote wanajua kupambana, na tunamwomba Mungu atusaidie wenye wamebakia wazidi kupambana juu ya timu kama kawaida yao, tuone kama tutafanya vizuri kwa nguvu za Mungu.
Wachezaji ni wachezaji gani ambao watakosa mechi ya Mtibwa?
Wako wawili watatu, nafikiri mtawaona tu na mtawasikia.
Okay, asante sana. Hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa timu ya Simba Sports Club wakijiandaa kuelekea mkoani Morogoro. Hapa namuona Shomari Kapombe anaweza kuzungumza. Habari yako bwana Mheshimiwa?
Salama.
Hebu niambie maandalizi ya mechi. Umeona sasa hivi uko kwenye kiwango bora kabisa kuliko viwango vyote ambavyo nilianza kujua kama mwanasoka bora. Mmejiandaa vipi na timu ya mechi ya Mtibwa?
Kikubwa sisi kila tunapoisha mechi moja huwa tunaanza maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wa Mtibwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wengi wako vizuri na tumejiandaa vizuri kwenda kupata pointi tatu katika mchezo wa Morogoro.
Okay, asante sana. Wachezaji wote wako kwenye basi.
Kuna matatizo.